Ziara ya Rais Magufuli inajiri wakati ambapo nyufa za kidiplomasia zimeonekana kuzonga uhusiano wa Kenya na Tanzania. Licha ya hayo, alipokelewa kwa heshima na taadhima za kirais, akakagua gwaride sawia na mizinga 21 ya kijeshi. Hata hivyo, kufuatia mkutano baina ya Magufuli na mwenyeji wake Rais Uhuru Kenyatta, sasa mambo huenda yakanyoka.
Mawaziri wetu wa nchi za nje watapanga haraka iwezekanavyo joint commission ambayo itakutana kule Tanzania hivi karibuni kupangilia na kupanga vile mambo yale ambayo tumekubaliana yatakuwa implemented.
Ikiwezekana wakutane kabla ya mwaka huu haujaisha, kwa sababu tumekutana kwa zaidi ya miaka 4 iliyopita, tumechelewa. Ni lazima twende haraka, na ndiyo maana mimi huwa na msemo kule kule, hapa kazi tu.
Baadhi ya mambo aliyoyataka kuangaziwa Rais Kenyatta ni pamoja na kusawazishwa kwa karo za vyuo vikuu baina ya mataifa hayo mawili, kuondolewa kwa vikwazo vya kibiashara sawia na kuimarishwa kwa safari za wananchi kati ya mataifa haya mawili.
Na ndio tuweze kufaulu kupanua uchumi wetu, na ndio vijana wetu waweze kupata ajira na uchumi wetu uweze kupanuka. Hatuwezi kufanya hivyo tusipotembea pamoja.
Sisi tu wamoja historically na tutaendelea kuwa wamoja. Kwa hiyo ziara yangu hii ni kucement the good relationship which have been existing between Tanzania.
Huku Kenya ikisalia kuwa kiongozi wa eneo kiuchumi, Magufuli pia alichukua fursa hiyo kuwakaribisha wawekezaji nchini mwake.
Waje hata kuanzia leo, kwa sababu sisi tunataka kufanya biashara na Wakenya.
Ziara ya rais huyu wa Tanzania itakamilika hapo kesho atakapofungua barabara ya Southern Bypass kabla ya kuzuru kiwanda cha maziwa katika eneo la Karen. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.